Yes, bwana mtazamaji wa Ramontv, tupo katika uwanja wa KMC Complex. Hapa tupo kwa ajili ya kushuhudia dabi ya upande wa wanawake ambapo wanaenda kukutana Yanga Princess dhidi ya Simba Queens katika uwanja huu wa KMC, na pembeni yangu hapa ninaye shabiki ambaye yeye bila shaka ni shabiki wa Yanga Princess. Atatupa mawili matatu kuelekea mchezo huu. Anadhani nini kitaenda kutokea uwanjani na analiamini kiasi gani chama lake. Bwana, mambo vipi?
Ah, fresh vipi?
Shwari.
Ah, poa kabisa.
Bwana, baada ya dabi ya wanaume kuahirishwa leo hii
Hajaahirishwa. Watu wamekula kona ila haijaahirishwa. Ndio maana hata ijayo sisi hatuchezi.
sawa. Kwa hiyo baada ya watu kula kona
Sisi tunataka pointi zetu tatu na magoli matatu, mambo mengine yaendelee. Na leo na hao wenyewe nilijua wamekimbia wanawake, maana hadi sasa hivi sijawaona.
Goga wameshafika, tukiangalia timu zote mbili zimesawa.
Wow. Kumbe washafika. Ah, nilijua wamegoma na wenyewe. Si unajua wenzetu vigeugeu.
Kwa leo vipi, ukitazama chama lako ya Yanga Princess, una uhakika wa kuondoka na pointi 3?
Pointi 3 hakika na goli 4.
Pointi 3 na goli 4.
Eh.
Kipi kinakufanya uwe na kiburi hicho, uweze kujiamini kiasi hicho?
Ah, status yetu ni kubwa kwa miaka hii, kwa miaka 5 hii. Status yetu ni kubwa, na ukiangalia juzi tumetoka kuchukua nani kombe lile, na leo tena wamejichanganya, wanakalia 4 safi na pointi 3, sisi humu.
Ni mchezaji gani ambaye unaamini ni tumaini kwenye kikosi kwa siku ya leo?
Ah, wachezaji majina kidogo siwajui, lakini kuna mmoja yule anavaa jezi namba 8 na namba 9, wale ni hatari sana.
Okay, tukiangalia mwitikio wa mashabiki ni tofauti na timu ya wanaume. Kwa upande wa wanawake kidogo tumeona mwitikio wao sio mkubwa sana.
Hii ni changamoto ambayo bado ni kasumba sana kwenye nchi yetu. Bado mwitikio sio mkubwa kwenye ligi ya wanawake. Hata ukiangalia hata timu ndogo za ligi kuu zikiwa zinacheza mwitikio wake sio mkubwa kama anavyocheza labda Yanga, Simba, Azam, mwitikio wake unakuwaga ni mdogo sana. Kwa hiyo inabidi tuwaunge mkono, hawa ni dada zetu, ni mama zetu, na wenyewe wana ndoto za kuwa mbali. Kwa mfano wana ndoto za kufika mbali kama alivyofika Clara Luvanga yule anacheza Al Nassr, kuna yule Masaka ambaye anacheza ligi kuu ya wanawake Uingereza kule. Kwa hiyo wanatamani na wenyewe kufika mbali, na kufika mbali kwao ni support yetu sisi. Tunawasapotije? Kwa support ni kuja uwanjani kuangalia mechi zao basi.
Bwana, nikuache uende ukashangilie maana naona vibe ni kubwa.
Ah, ni kubwa na leo kazi wanayo.
Shukran sana.
Haya, wasije wakakimbia tu kama kaka zao.
Sawa bwana. Bwana, hao ni baadhi tu ya mashabiki ambao wamewasili katika uwanja huo wa KMC Complex kwa ajili ya kushuhudia mechi ya dabi ya Simba dhidi ya Yanga Princess. Tulia hapo hapo ili tuweze kukupa habari mbalimbali.
Ramontv, habari na burudani kiganjani mwako.